Labda nikwambie kitu kimoja. Diamond anakwenda sawa na muziki unavyokwenda. Anakwenda sawa na muziki? Diamond anaimbia watu wazima na watoto. Labda unielewe. Ghafla Vicenti sina, nimerudi Tandale. Kapotosha jamii pale.
Nimeshindwa kulipa.
Bima nimeuza madare. Radio nyimbo mmezima, TV ndo hatari. Umenielewa? Mimi nausikiza wimbo kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza nilitoka machozi kwa sababu kama alikuwa nani husu hivi. Watu wanavyonitangaza nimekufa wakati mimi niko vizuri ninafanya mambo yangu, afu watu wananitangaza nimefulia, nimefanya nini? Yaani tuongelee tu ukweli, tuje kwenye point. Huu wimbo unapotesha jamii.
Haupotoshi.
Namba 1 unapoteza jamii. Wimbo gani unapotesha jamii wa Diamond? Wimbo gani wa Diamond unapotesha jamii? Anawaimbia watoto na watu wazima. Huwezi kukomaa kuwaimbia watu wazima tu wakati dunia ina watoto pia. Au sio jamani? Dunia ina watoto pia, au sio? Ina watu wazima, ina watoto, ina wazee. Anawaimbia watu wote, akiimba tu nyimbo za kiutu uzima ina maana tutasikiliza sisi tu. Hizi mbegu zetu tutasikiliza nini? Kwa lazima aimbe nyimbo za watoto wampende pia, aimbe nyimbo za watu wazima kama sisi na waliotuzidi tumpende pia. Mnataka afanye nini? Huyo Diamond ndo kasababisha leo watu wamekuwa matajiri. Tunawaita na wenyewe hapo katika mtiririko wa watu wenye pesa, sio? Ndugu yangu Harmonize leo anashika pesa, lakini bila Diamond ingekwaje? Rayvanny ana lebo yake sasa, bila Diamond ingekwaje? Kwanza lazima tumshukuru mtu kwa kile alichokifanya. Tumekuwa na mastaa wengi sasa hivi, lakini kupitia Diamond. Zamani tulikuwa tuna watu tuna maarufu, hakuna mastaa. Unajua kuna umaarufu na kuna mastaa. Sisi tulikuwa maarufu, hatukuwa mastaa. Mimi nakataa, sijawahi kuwa star. Mimi nilikuwa maarufu, sikuwahi kuwa star.
Hakuwa star. Ila Harmonize ni star, Rayvanny ni star.
Rayvanny star, Mbosso pia star, kwa sababu maisha yao pia yapo kistar. Wametoka mikononi kwa nani hawa watu?
Diamond.
Mbona hawajapotosha jamii? Tusimuone.
Pikoe, ni bwana ninachofurahi ndugu yangu, sababu kelele za wananchi ni nyingi sana. Kama nilivyokuambia stories zinaandikwa za tofauti. Nilichofurahi ni kukuona kwanza na kukuona uko sawa na yani uko njema, ni tofauti na zile story ambazo tunazisikia nje. Mipango iko vipi mzee wangu?
Labda walikuwa wanataka na mimi nisuke tena kama zamani. Mimi nishakuwa mtu mzima bwana, nasuka nini tena?
Mipango iko vipi kukusikia tena sasa, turudishe sauti yetu na wananchi watusikie.
Hapa nipo sehemu ambayo ni jikoni kabisa. Kila kitu kinafanyika hapa. Nipo na mwanangu humo, sipendi kumtaja hapa. Wewe umemuona?
Nimemuona.
Unajua ni mwanangu mwingine nyuma hapo.
Surprise kwa sababu nimeona kama kuna
Na ni watu ambao nilikuwa nao huko, wenzangu waliendelea kuroli na sanaa, mimi nikapumzika kidogo, nimerudi naendelea nao pia. Tutaongea hapo ndani, lakini sidhani kama zitapita wiki mbili watu hawajaelewa ninachokifanya kwa sasa. Yani nisiseme nimerudi mjini kama mzee Yusufu, mimi mjini nipo kitambo. Ila sasa tu nataka nionekane. Mimi mjini niko hapa hapa, mimi sijawahi kutoka nje ya mji. Dar es Salaam ina roll nayo. Asubuhi nipo hivi, mchana nipo hivi, nasafiri, natoka, naenda mbali, nakaa miezi 6, miezi 7, lakini sijai kuweka tu wazi. Na hata nikikutolea passport yangu hapa, huwezi kuamini na ninachokiongea.
wanasemaga pia Piko, kuna story ilishawahi kuwa inaandikwa hapo hapo tena uliponitajia masuala ya pasipoti kwamba Piko anasafiri sana kwa ajili ya masuala yetu yale mengine.
Sio masuala yetu mengine. Mwanzo nilianza kusafiri kwa ajili ya udereva wangu. Mimi ni dereva. Ni dereva professional, nimesoma NIT. Shanifahamu na vyeti hivi cha VETA kwanza na baadaye nikaenda NIT. Mimi ni dereva. So msanii ambaye naweza nikaumba kwenye game afu nikafa njaa, upumbavu huo sina. Kwanza ni dereva, nimesafiri kupitia udereva wangu nchi nyingi. Nimeenda Dubai, nimekaa miaka 2 kupitia leseni yangu, na leseni kubwa ambayo naweza nikasema usafiri ambao siwezi kuendesha mimi ndege tu labda na meli.
Lakini haya kwenye lami ya
Lami mimi nacheza nayo yote. Kwa hiyo ni msanii ambaye nilipambana pia kwa njia zingine na mambo yakaenda. Nimeenda huko Dubai, nimekaa miezi 6, nikaenda South Africa nikakaa miezi 7, kitu kama hicho. Kuna kinchi fulani kidogo sana kipo pembeni ya South Africa, unakijua? Nimeenda pale nimekaa. Umenifahamu vizuri? Nimerudi hapa mwaka jana.
Afu nikaondoka tena humo Burundi sijui Kongo muda kama naenda Kariakoo.
Penya sana.
Kama naenda Kariakoo. Mimi sio msanii. Ndio maana mimi sijawahi kuwa mteja bwana. Nilikuwa busy, nilikuwa na plan B. Maisha yanaenda. Kwa hiyo safari zangu labda ndio zilisababisha pia nikawa nimeshindwa kufanya muziki kwa wakati ambavyo watu walikuwa wanataka.
Sasa rasmi tupo na wiki kadhaa tu watashuhudia.
Yaani sidhani kama zitapita wiki mbili kwenye uhai. Haziwezi kupita wiki mbili. Kuna vitu tunataka nimalizane na mwanangu hapa. Tukishamalizana na producer zangu venture na nini na nini tutajua tunafanyaje. Lakini soon.
Jambo linakuwa jambo.
Nadhani sauti yangu umeisikia mzee.
Kabisa mzee wangu. Na wenyewe pia wananchi watakuwa mashahidi. Bwana, nadhani pia mtakuwa mashahidi kile ambacho mmekisikia na kile ambacho tumekizungumza na Piko Kikongwe. Amesema wiki moja tu hivi kuna jambo kubwa ambalo atakuja nalo. Nyewe wenyewe mtapima bwana kwamba Piko ndo mule mule kama tulimuona au imekuwaje. Tunasubiri. Mimi nimefurahi ndugu yangu piga story na wewe. Tumezungumza mengi, wananchi pia najua watakuwa wamefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi kwa sababu kwanza issue hizi za media nilikuwa nimezikataa zaidi kama miaka 10 hivi, sikutaka kabisa hizi habari. Nadhani hata mwenyewe umesema ukweli kwamba jinsi ya kupata namba yangu kidogo kwa changamoto, nilijificha sana. Isipokuwa nimeamua kwamba muda sasa, ule muda uliokuwa unasubiriwa umefika. Ninalo sasa la kuwajibu wananchi, ninalo la kuwajibu mashabiki zangu. Ila nasema kweli, narudia, katika watu watatu, Diamond, Kiba, Harmonize, tukubali tukatae wasanii wote Tanzania, inabidi tumheshimu sana Mondi.
Heshimiwe sana jamaa.
Kaleta mastaa kibao. Nataka Kiba alete naye mastaa, niwaone kama ninavyowaona. Kiba mwanangu, yani simpondi. Tuache uselfish, tuache ubinafsi usio na maana. Awasaidie naye Watanzania wenzie, awatoe kwenye ziki kama Mondi alivyowatoa kwenye ziki, akaleta mastaa. Tuna star Mbosso, tuna star Zuchu, tuna star Rayvanny. Sio maarufu hawa. Tuna star Lavalava pia. Kiba naye amtoe mtu, awalete watu wawe mastaa. Mondi nani Harmonize awalete mastaa. Namsifu Kiba kwa upande mmoja tu kwamba hana makikikiki, heshima kwake. Ila muziki pia hutaki hivyo kama ameamua kufanya muziki. Basi.
Yameisha.
Ameisha.
Wala Mondi, tumalize hapo. Umeniambia Mondi ameleta mastaa na ukaniambia kabisa kuna mastaa na kuna maarufu. Kuna maarufu machawa pia. Hawa vipi mzee wangu?
Hizo kazi za watu mzee. Unajua hata mbunge ana mpambe. Kila mtu anaishi kwa akili yake mjini. Kwa sababu nikimponda chawa huenda hata mimi kesho nikawa chawa wako. Ingawa mimi napata income kutoka kwako. Whatever, acha niitwe chawa.
Imeisha hiyo.
Sijui umenielewa? Hamna chawa. Watu wote wanaishi kupata akili kwa akili zao kupata riziki. Nadhani umenielewa.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ukimwona sijui Mwijaku, sijui nani nani nani, wako kazini. Wapo kazini. Hivi mimi kwa mfano nikiwa chawa, naweza nikatosha kukaa kwenye kichwa chako? Maana chawa anakaa kwenye nguo na kwenye kichwa chako. Chawa nani? Mimi sijamuona chawa. Naona watu wote wapo kazini.